Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tulieleza katika masala yetu ya darasa la Jumanne huwa ni kuelezea masala ya kijamii au kwa lugha nyingine masala yanayofungamana na ndoa, nikaha. Tulieleza wenye kuozesha ni watu gani, na hawa tulioelezea, tulieleza wa kwanza ni baba. Ikiwa baba aliozaa yule mtoto hayuko, ni babu alomzaa yule baba. Ikiwa hayuko babu, ni ndugu wa kwa baba na mama, alafu ndugu wa kwa baba, alafu mtoto wa ndugu wa kwa baba na mama, alafu mtoto wa ndugu wa kwa baba, alafu ndio ammi wa baba na mama, alafu ni ammi wa kwa baba, alafu mtoto wa ammi wa baba na mama, alafu mtoto wa ammi wa kwa baba. Waendelea namna hiyo. Lakini tulielezea kuwa baba na babu, sharia imepa uweza kumuozesha yule msichana. Tulieleza tofauti ya msichana na mke mkuu. Msichana sharia imempa uweza mzazi baba na babu kuweza kumuozesha by force, kwa nguvu, lakini imeweka sharuti, haikusema waozesheni mutakavo bila sharti yoyote, ozesha tu. La, kuna sharuti zikipatikana afaa mzazi baba na babu peke yao kumwozesha msichana ambaye ashabalighi, msichana ambaye amebalighi au hajabalighi. Msichana sawa amebalighi au hajabalighi, madhhab ya Imam Shafi, mwanamke aweza kuolewa kabla ya kubalighi. Na tulielezea hadithi ya Nana Aisha alozungumzia kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alinioa mimi na mimi nikiwa ni mtoto wa miaka 6, mtoto mdogo sana, miaka 6, na akamuingilia na yeye akiwa na miaka 9, riwaya nyingine miaka 11. Lakini yafaa kumwozesha mtoto hata chini ya miaka 6 kwa maslahi. Kuolewa mwanamke huolewa kwa moja katika hali mbili. Mwanamke yoyote anayeolewa huolewa moja katika sababu mbili, ima ni maslah au ni haja. Ima ni maslah au ni haja. Maslah, mimi nina mtoto wa kike, sina uwezo wa kumtazama, sina uwezo wa kumsomesha, sina uwezo wa kumlisha. Nikapata mume ataka kumuoa, atakisomesha kijitoto kidogo, atakisomesha yeye, atakiangalia, atakilisha, atakivisha. Ni maslah kuniangalia ule mtoto. Pili, pia ni uzuri ukisubiri mpaka abalighi, aweza asipate tena bahati kama hiyo. Ni wangapi walipokuwa wadogo, kila mmoja akimwona akimtamani, alipokuwa mkubwa amebadilika, hakuna mtakaye tena. Kwa hiyo ni maslah mtoto kuozeshwa, hata kama ni mdogo, huozeshwa kwa maslah, haozeshi kwa haja. Haja ni kuwa yule mwanamke sasa ahitajia lile tendo la ndoa. Akishabalighi hana akili, hajui maslahi ya ndoa, lakini ajua haja ya nini? Ya ndoa.
Haimaanishi mtu akikosa akili hana matamaniwa, la. Mwandazimu matamaniwa huwa ako nayo, wa kiume na wa kike. Sasa ukiwa na msichana wa kike ukamuona yule msichana sasa amekuwa mazungumzo yake ni mazungumzo ya mapenzi mapenzi, au akipita mwanamume humpelekea mkono, yule yuwaozeshwa kwa haja, haozeshwi kwa maslahi. Mtoto mdogo yuwaozeshwa kwa maslahi, haozeshwi kwa haja, kwa sababu yeye bado hajahitajia tendo la ndoa. Mkubwa mwenye wazimu haozeshwi kwa maslahi, kwa jua hajui maslahi ya matumizi, hajui maslahi ya mavazi, hajui maslahi ya malazi, lakini ajua haja ya tendo la ndoa, kwa sababu matamaniwa bado yamjia yeye kama mwanadamu. Akili na matamaniwa ni vitu tofauti. Hailazimu kwamba wewe ukiwa huna akili huna matamaniwa, bali pengine yawa ni kinyume, mtu ikawa hana akili na matamaniwa akawa zaidi. Kwa hiyo mwanamume tukimuona yeye hana akili, lakini akimuona kijana wa kike ataka kumshika ni haki yetu tumtafutie mke tumuozeshe. Na kadhalika mwanamke ambaye amebalighi hana akili, pia yule yuwaozeshwa kwa ajili ya haja ya lile tendo la ndoa. Sasa baba na babu wamepewa ruhusa kisharia wamuozeshe yule mtoto kwa nguvu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, albikru tustamar, bikra hutumiliwa amri, wathayibu tustadhan, ama mke mkubwa hutakiwa ruhusa. Mke mkubwa atatakiwa ruhusa, ama msichana akiwa mdogo bado hajawa thayib, huyu sharia imeruhusu atukuliwe, aozeshwe enforcement, lakini kuna sharuti zimewekwa na tulizungumza nyuma. Nataka kutanabahisha kwamba msichana yoyote, hata kama sisi hatujui kwamba huyu amewahi kuolewa, akishadai kuwa yeye si msichana, mathalan wewe kama mzazi, wewe ni baba au wewe ni nani? Ni babu. Tumesema hawa wawili peke yake ndio wanaweza kuozesha kwa nguvu. Wataka kumuozesha mtoto wako mume wa kisawa sawa, lakini mtoto akwambia la baba, mimi si msichana, huna uwezo wa kuniozesha kwa nguvu. Wewe si msichana vipi na wewe hujaolewa? Kwambia mimi si msichana, mimi nishakuwa thayib. Huwezi kumwambia nipe ushahidi ya kuonesha kwamba wewe ni thayib, niambie nani amezini na wewe. La, hufai kudhihirisha jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amelisitiri. Mwanamke akidai ni msichana huaminiwa, mwanamke akidai si msichana huaminiwa yeye. Tufahamuni vizuri hapa. Mwanamke akidai bado yeye ni msichana tutamwamini, na mwanamke akidai kuwa yeye si msichana pia tutamwamini. Huna haki ya kuweza kumpeleka hospitali ati aangaliwe bado ni msichana au si msichana. Mujarradi wa kusema kwamba mimi si msichana, yukhadhu qawluha, lile neno lake litakubaliwa na litachukuliwa lile neno lake. Ataka tukuiban, ataka kukunyima ile nafasi uliopewa na sharia ya kuwa wewe waweza kumwozesha binti yako kwa nguvu. Sasa hataki kuozeshwa kwa nguvu. Njia ni ipi? Ni kudai kuwa yeye si msichana. Sasa akikubali kuwa yeye ni msichana, wewe wafaa kumuozesha yule mtoto. Na ndipo tukasema hapa kazi ya wenye kuozesha. Ukishakujua huyu ni msichana, sasa na wewe ni mzazi, baba au babu, wataka kumuozesha, sharti zake ni zipi? Asema fa in kanat bikran jaza lilabi waljaddi faqat duna ghairihima min sairi alawliya tazwijuha ijbaran.
Lakini bishurutin kaunu zauji kufan, sharti ya kwanza awe huyu mume ni kufu. Ikiwa wewe baba wataka kumuozesha mtoto wako kwa nguvu, maana kwa nguvu yani mtoto hataki, ima hataki kuolewa au hamtaki ule mume. Mtoto ima hataki kuolewa, mi baba bado sitaki kuolewa, utaolewa. Mimi baba simtaki mume huyu, utaolewa na mume huyu huyu. Kuna sharuti nne. Sharuti hizi nne, sharuti zote ni saba saba. Nne ni lazima hizi sharuti za kukuwezesha wewe kulifanya hili ndoa, zaitwa shurutul iqdam. Na tatu ni sharti ambazo kwamba za kukufanya wewe kuliwezesha lile jambo lipatikane. Hizi sharti nne ikiwa hazitotimia hufai kulifanya. Zile sharti tatu ikiwa hazikutimia ndoa itasihi, lakini tutakwambia hukufanya uzuri. Sasa katika sharti nne ambazo kwamba lazima mwanzo uhakikishe iwe yule mume ambaye kwamba wewe wataka kumuozesha binti yako kwa nguvu awe ni kufu. Kufu ni mtu ambaye kwamba wafanana na yeye kinasaba, ukoo, kimila, kiada, na sana huzingatiwa nasaba na dini. Na madhehebu ya Imam Shafi wametilia mikazo sana katika kufu kupitia katika hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad, la tankihu nisaa illa min al-akfa, la tunkihu nisaa illa min al-akfa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema musiwaozeshe wanawake ila kuwaozesha wale ambao kwamba wanafanana na wao. Na wametofautisha madhhabu ya Imam Shafi, Quraishi si kufu kuolewa na ambaye si Qurashi, hasa ikiwa Quraishi yule anasibika na Sayyidina al-Hasan au na Sayyidina al-Hussein. Ni tofauti na Banu Muttalib yoyote kuya kuoa ambaye kwamba amenasibika na Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein. Kwa hiyo binti ana haki kutaaradhi ikiwa huyu mume hafanani na yeye kinasaba. Sema huyu si nasaba yetu, huyu si kufu yetu, au wakatwambia kufu anaifanana na wewe katika dini. Mtoto amesoma dini ya Kiislamu sawa sawa, wewe huyui hata arkanul Islam. Yeo kuna Waislamu lau kusimamisha ndiani ukamuuliza kam arkanul Islam, hazijui. Kam arkanud din, hazijui. Kam arkanul iman, hazijui. Kam arkanul ihsan, hazijui. Kuna watu leo ukimuuliza tu, hebu nitajie majina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama matano, jina lake mpaka babu yake watano hajui, ingawa si faradhi wala hatukwambii kwamba dini swala zako hazitosihi, lakini haipendezi mtume wako pia nasaba yake humjui. Hawajui. Ula ukamwelezea wakati wa mtume kulikuwa kuna mwanamke aitwa Amina na mwingine aitwa Khadija na mwingine aitwa Hafsa na mwingine aitwa Aisha na mwingine aitwa Fatima. Mama yake ni yupi katika hawa? Ushampa mtihani, hajui. Pengine atakwenda kukwambia mamake ni Fatima na mke wake wa kwanza Amina. Nasallallahu salamata wal afia. Unaona? Sasa huyu miskini, we muulize maplayer, we muulize maactor, we muulize maactress, we muulize wenye zipindi, we muulize hili wanasiasa.
Lakini viongozi wake katika dini hamjui hata mamake ni nani. Kwa hiyo huyu amesoma dini, huyu hajui dini, si kufu yake huyu. Kwa hiyo kufu wanazuoni wameizingatia ni kwamba ni moja katika sharuti ya kuweza wewe kama mzazi kumlazimisha mtoto wako akubali kuolewa kinguvu, atake asitake. Sharti ya kwanza, je, huyo mume uliomchagulia wewe ni kufu ya kumuoa binti yako? Sababu kitwabia, mwanamke huwa haridhii kuolewa na mume ambaye kwamba ni duni yake yeye. Mara nyingi kitwabia ile huwa si kawaida. Si kawaida uonapo kijana cha kitajiri ampenda maskini, ni matokeo tu kwamba kuonesha mapenzi sio senti, mapenzi ni mapenzi. Lakini kawaida kijana cha kitajiri hutamani aolewe na tajiri. Lakini wewe ukitaja nkakuuliza wawajua wasichana wangapi wa kitajiri waliolewa na maskini, hawafiki idadi ya vidole. Lakini watoto wa kimaskini waliolewa na watoto wa kitajiri tele. Sababu mwanamume haangalii huyu ninayemuoa mimi yualingana na mimi, ajua hata kama halingani na mimi, muhimu mimi ndiye mumewe. Sababu kitwabia imezoeleka kwamba si aibu mimi nikiwa ni mheshimiwa mkubwa mke wangu hata hajulikani, si aibu. Lakini ni aibu mwanamke wa mheshimiwa ameolewa na mume hata hajulikani. Huwa hawakubali wao wanawake. Sasa ikapewa haki wewe utakapokuwa wataka kumwozesha mwanamke, mwanzo yuwalingana na yeye. Na ndio Saidna Umar akatwambia, tazawwajul akfaa wazawijuhunna, oweni wanaofanana na nyinyi na waozesheni wanaofanana na wao. Usijitagulie tu, angalia huyu anafanana na wewe, wewe wapenda kusoma Qur'ani, yeye apenda kusoma Qur'ani, senda akakupa kazi. Sasa mume wangu, kuna kipindi kizuri nitaka tukifuate. La haula, ulikuwa wewe pindi zako ni Qur'ani na kushika tasbihi. Sasa umekuwa huna tena nafasi ya kusoma Qur'ani wala kusikiza darasa, nzipindi tu. Mwanamume hawahi saa 2 kwambia, bwana nakimbilia bwana, kipindi chaanza, dume zima la kimbilia kipindi. Nini? Ameoa mke ambaye hakufanana na yeye. Na ndio ukaona kuna watu mpaka leo kwambia mimi sitaki kuoa kabila fulani, hawezi kulima. Mimi nataka mwanamke, mimi nikiwa siko yeye aweze kushika nini? Jembe. Sababu ameona yeye wafanana na yeye. Kwa hiyo tazawwajul akfaa, hii ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, musiran bimahri mithli, awe ule mume ambaye kwamba wewe wataka kumuozesha binti yako kwa nguvu. Wewe wataka binti yako lazima aolewe na bwana au na Ahmad au na Khalid. Ule mume ambaye kwamba yeye ataka amuoe binti yako kwa nguvu, awe ni musiran bimahri mithli, anao uweza yuamiliki mahari ambayo ni mfano wa binti yako anayoolewa. Kawaida nyinyi kwenu mahari huwa ni kiasi gani? Manake binti yangu mimi, binti ya ndugu yangu, binti ya shangazi yangu, binti ya khalati yangu, binti ya mjombangu, binti ya ammi yangu, wakiolewa waolewa kwa mahari kiasi gani? Sisi kwetu mahari mara nyingi ni 100,000. Huyu mume anayo 100,000, mimi sasa nina 80. Hufai kumuozesha kinguvu, hufai Wewe kubali hiyo 20 alafu mimi nitakupa, haifai. Mpe kabla ya kumwozesha. Kwa hiyo baba akitaka kutumia nguvu ahakikishe yule mume ni kufu, mume anayo yale mahari ambayo kwamba kwa mfano wa binti kama huyu anaolewa kawaida wapewa mahari kadhaa. Sisi kwetu kawaida ni ng'ombe 20, mume anao ng'ombe 20, atampa mbeleni. Basi kama atampa mbeleni, huyu hafai kumuoa kinguvu, mwache mwenyewe aridhie. Lakini huna ule uweza wa kutumia ile force ambayo kwamba sharia imeweza kukuruhusu, hapa umekatazwa, kwa sababu mahari si haki yako wewe baba, wala si haki yako wewe mama, ni haki ya mke. Mahari ni kitu ambacho kwamba sharia kimeweka kumwekea mwanamke, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika Qur'ani, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni atia, ni kipawa. Hupewa ule anayeolewa, hapewi mzazi. Mzazi hana haki ya kubenefit katika ile ndoa. Sio uambiwe mahari ni ng'ombe watano wa mke, ng'ombe wawili kilemba, ng'ombe wawili kibobwe. Aa, hakuna maziwa, hakuna kilemba. Baba na mama hawastahiki kubenefit kutokamana na kile kinachotolewa kupewa mke, wala hawastahiki kutia kima chao wao kusema na sisi kama wazazi. Bali sasa kumetokea na wengine madalali, mimi nitakufanyia mpango umpate, lakini salala ni nyumba. Nyumba ukitaka kukodisha nyumba yeo mpaka waipatapo henda tenge senti. Sasa na mke pia, kuna watu na kazi yao namna hiyo, hata kutilia tilia plani kwambia wewe usijali, fanya bidii mpaka umpate, lakini bwana 50 zangu uniwekee. He, haramu ni haramu, haifai. Upewe kwa lipi? Ye mwenyewe atowe, lakini wewe kumwekea kwa kazi gani? Haistahiki. Kwa hiyo mahari ni haki ya mke kupewa, na awezao kupomosha mahari ni mke peke yake. Lau wewe mume, baba akupenda kupita kiasi na umemfadhili kupita kiasi, akakwambia mwanangu umenifadhili, au mwanangu mimi nakupenda sana kijana wewe, mimi niko tayari kuozesha binti yangu bure, akakuozesha bure, ndoa itasihi, lakini lazima utoe maharul mithli, utalipa mahari. Baba amenambia bure. Kwani wewe umemuoa baba? Kama bure ungemuoa yeye. Wewe umemuoa nani? Mwanamke. Mwanamke ndiye aweza kukwambia nioa bila ya mahari, na hata akikwambia nioa bila ya mahari, mahari hayapomoki, lazima yatakulazimu, hata kama ni kichache, ni yeye kisha akusamehe, umpe kisha akusamehe. Mwanamke asikutezeshere akakwambia ustadh, mimi kisikia mawaidha yako, mimi nitaka unitole mawaidha tu, sitaki chochote. Na akwambie ustadh, mimi nataka hayo mawaidha yako yawe ndio mahari, lakini kuwa sitaki chochote, hukudanganya hoyo. Ukisha kumuoa atakwambia mahari yangu, si umeniambia sitaki chochote? Nimekwambia sitaki chochote, nilikuwa nataka uingie kwenye mtego. Kwa hiyo sasa umeshaingia, nataka changu. Sina basi. Basi kama huna nenda katafute, lazima unipe mahari. Mahari hayaanguki. Mahari aweza kukupunguzia, aweza kukusamehe, lakini baada kuwa Yameshafaradhiwa ni kadhaa, amekusamehe, lakini sitaki kabla ya kuoa, haina maana. Nataka tufahamu hapa, mahari hayalazimu ila baada ya kuwa wewe ushamuingilia ule mwanamke. Ukimuingilia mahari yamelazimu. Sasa wakati yakilazimu ni yeye akwambie sasa mimi nimekusamehe, sio kuwa sitaki, nimekusamehe, sababu asili yameshalazimu. Kulazimu huwezi kunena sitaki, waweza kunena nimekusamehe. Tuko kuna tofauti sitaki na nimekusamehe. Lakini mwanamke akwambia mimi sitaki chochote chochote, mwambia mimi niko tayari kupa mahari nikusomee alhamdu mwanzo mpaka mwisho, takusomea kama Abdul Basit, hata kama huna sauti msomee kwisha. Si Mtume alimwozesha sahaba kwa Qur'ani? Mwambie mimi nitakutolea darasa, le darasa ntoalo nitakutolea. Mwambie mimi nitakutolea kisa. Almuhimu chochote ma yumkinu an yuntafaa bihi yajuzu an yakuna mahran, kitu chochote ambacho kwamba chafaa kunufaika nacho yafaa kuwa ni mahari. Chochote, mimi nitaka unifundishe Kizungu, mimi nitaka unifundishe Kiarabu, mimi nitaka unifundishe Kiamu, mimi nitaka unifundishe Kimombasa, yafaa kuwa ni mahari. Na ndipo ukaona wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuya Sayyidatuna Nafisa kumwelezea habari za Sayyidatuna Khadija, alimwambia mimi nitawezapi kumwoa Khadija? Sina uwezo wa kumwoa Khadija. Akamwambia kama masala ya uweza usijali, masala ya mahari si juu yako. Yeye Khadija akwambia wewe kile kima utakachoambiwa afanya nini? Kubali. Kisha yeye atafanya nini? Atakupa. Unaona, hii kiamu huitwa mai koko kuni koko, yaani mke akupe na mahari, hakuna tena wake hawa wakiweko kina Samiri hata mimi nataka. Mwanamke akwambie wewe ndo ukiambiwa mahari yoyote kubali, takupa mimi cheki, nenda katukue uwape. Hii yafaa pia, sawa. Lakini haiwezekani ati kuambiwa umeozeshwa bila ya mahari, umeondoshwa ndiani, baadaye utausikia mzinga. Sasa ikiwa wewe wataka kumwozesha binti yako kwa nguvu, je, huyu mume anao uweza wa kutoa mahari? Na mahari ambayo kwamba yatakiwa sasa hapa si mahari yoyote, kama ni 100,000 lazima. Mahari huwa kawaida hayawekwi kima fulani ikiwa kwa kuridhiana, lakini ikiwa la ni kwa kulazimishana au kumetokea ugomvi kama ifanyikavyo mara nyingi. Ndio mimi mara nyingi husema jamanini, musiozeshane msikitini mukadanganya watu. Mmekuozesha binti yangu kwa mahari yake shilingi 24, kisha siku kumekosea ugomvi, hoya hata mahari hayanipa. Haya, hizi ni 50, 24 zitabaki ngapi zangu? 26. Si hayo mahari meagana we bwana, we umeniambia mimi siyakupa nini mahari, na msikitini tuliozeshana ukasema mmekuozesha kwa mahari shilingi ngapi? Ile tumesema tu msikitini hayatajwi mahari. Alokwambia hayatajwi mahari nani? Alokwambia kwamba mahari hayatajwi msikitini nani? Hadithi gani umeipokea wewe? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mukiozeshana musitaje mahari, fanyeni kwa siri huko ndani ya nyumba. Tutahadhari, haswa nyinyi mabinti mwadhulumiwa. Kisha usikubali kama mmeagana fanicha, mwambie ende pale pale msikitini aseme mahari yake fanicha, tena akiwaweza fanicha za 300,000. Manake mimi mkiniita shahidi, mkiniita kama shahidi, bwana ulikuweko harusi ya fulani? Nilikuweko. Mahari alikuwa ngapi? Mahari ilisema kwa bil mahari almuttafaq alayhi. Wengine hata hajui hiyo maana muttafaq alayhi nini, usikia tu hicho kilima.
Yani kwa mahari mlokubaliana. Haya, mmekubaliana nyinyi, mimi shahidi hapa msikitini, nilijuaje mmekubaliana? Mwaja kunipa mimi kazi sasa. Kwa hiyo rudi ninyi wenyewe, sikuwa hakutopatikana suluhisho. Sasa ikiwa ule ugomvi umekuwa mkubwa, huvundika kile musamma. Si huku msikitini ilikuwa imetajwa 24 nena si 24, mume nena na 24, mashahidi hawajui. Tutarudi maharul mithli. Sasa maharul mithli ima itakuwa ni zaidi ya kile muloagana au ni chini ya kile, kwa sababu kila watu wana mahari yao na kila zama kuna mahari yake. Mahari aliolea babangu sio mahari niliolea mimi. Ukoo ni hunu hunu, familia ni hii hii, lakini zama si zile zile, zama ni tofauti. Nakumbuka kiswa siku moja tuko Amu, taa zikazima. Mbele yangu kulikuwa kuna jamaa kutoka Bajunini zisiwani. Sasa ule mmoja akamwambia mwendani wake fulani, kiza kile kile cha kwetu, tofauti ni mji, kiza hakina tofauti, ukoo ni ule ule, lakini tofauti ni zama. Babangu ameoa first cousin kwa lugha ya sasa ndio imekuwa hufahamika, na mimi nataka kuoa first cousin, si ukoo ni ule ule. Sasa babangu alioa kwa 30,000 na mimi nitapewa kwa 30,000. Zile 30,000 za babangu zilikinunua nini? Hizi zangu zitanunua nini sasa? Hata kochi hichi kitilokete hakinunui, hata kitanda cha usutu hakinunui. Kwa hiyo mahari kila zama za tofautiana na kila mii. Mahari ya Kimombasa si mahari ya Kiamu. Amu wajua siku hizi imekuwa mtu kwenye mahari ndo hukushindikiza kila kitu. Halua ikatiwa hapo hapo kwenye mahari, lima likatiwa hapo kwenye mahari, holi likatiwa hapo hapo kwenye mahari, veli likatiwa hapo hapo kwenye mahari, soda zikatiwa. Umekuwa we huo wazitu karibia saba. We uka mahari 500,000. Sasa fikiria holi atakwenda nani kisha? La haula jamaa, mimi sio holi, mimi huwa chumbani. Ndo zangu hoteli mimi chumba 2000 tosha, nyinyi mtakunipeleka sitaki holi kwa nusu saa tu nikafanya senti tu 120,000, israfu ya bure. Kwa hiyo hizi gharama zote zitaangushwa wakati mukiwa nyinyi msikitini mumetaja kingine na huku nyumbani masikizano yalikuwa.